Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana, nikukaribishe katika kipindi kizuri cha neno la Mungu, neno la uzima. Ninakwenda kufundisha somo zuri ambalo wewe ambao ni mtazamaji wangu unakwenda kupokea uponyaji kupitia somo hili na unakwenda kufunguliwa katika kiwango ambacho sio cha kawaida. Ninafundisha somo ambalo linasema kwamba adui wa maisha yako, adui wa uchumi wako, adui wa ndoa yako, adui wa familia yako, adui wa mpambano wa maisha yako sio shetani. Watu wengi wametengeneza uadui na majirani zao, watu wengi wametengeneza uadui na ndugu zao, mashangazi zao, wajomba zao. Watu wengi wametengeneza uadui na watu wao wa karibu, wakijua kwamba wao ndio maadui zao, wao ndio wanaowaloga, wao ndio wanaosababisha wasiweze kufanya maendeleo. Hebu twende tukaone kwamba adui wa kwanza wa maisha yako ni nani? Ukisoma Biblia, neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Marko ile sura ya 7 na ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema akasema neno la Mungu linasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, wivi, uaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani ya moyo, nayo yanamtia mtu unajisi. Unaweza kuona ndani ya moyo wako wewe vitu gani ambavyo vilivyojaa: uaji, kiburi, matukano, ugomvi, hila, kijicho. Sasa hivi ndivyo viko ndani ya moyo wako. Sasa kama viko ndani ya moyo, sasa kitu gani ambacho kizuizi kikubwa cha maendeleo yako, kizuizi kikubwa cha mipango na panga mambo lakini yanagoma, kizuizi kikubwa cha afya yako? Namba moja sio shetani wala jirani yako. Kwa nini? Kwa sababu hebu twende tuone katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 18. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lile neno lililopandwa narudia, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Unaweza kuona kila mtu asikiapo lile neno la ufalme asilielewe, huja yule mwovu. Aha, sasa hapa unaweza kuona kwamba kitendo cha mtu ni kweli anasikia neno, lakini kitendo cha lile neno ufahamu wako unaposhindwa kulielewa lile neno, anakuja yule mwovu analinyakua lile neno ambalo lililopandwa ndani ya moyo. Ukumbuke neno la Mungu lipo kwa ajili gani? Lipo kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa ufahamu wako, kwa sababu unapozungumza umaskini, umaskini upo kwenye ufahamu. Unapozungumza magonjwa, magonjwa yanakaa kwenye ufahamu. Unapozungumza uchawi unakaa kwenye ufahamu. Sasa na ukumbuke kwamba ndani ya moyo wa mtu kunatoka nini? Ndani ya moyo wa mtu maana yake kunatoka uuaji, matukano, ugomvi, kijicho, kiburi, husuda. Haya yote yaliyo maovu yanamtia mtu najisi. Nini maana unajisi? Maana yake yanachafua, yanakuchafua. Sasa kile kitendo cha mtu huyu anaposhindwa kulielewa neno ambalo limeachiliwa, sasa anakuja yule adui analinyakua lile neno lililopandwa ndani. Na vitu gani vinavyosababisha lile neno liweze kunyakuliwa? Ni vile vitu vilivyoko ndani ya moyo, matukano, kiburi. Maana yake hivi ndio vinasababisha lile neno, maana yake kwamba liondoke. Sasa unaweza kuelewa kwamba adui wa kwanza wa mtu ni nani? Maana yake ni nafsi yako au moyo wako mwenyewe, kwa sababu ujinga, upumbavu unakaa wapi? Unakaa kwenye moyo. Kwa sasa ule ujinga na upumbavu, na tumeona ndani ya moyo wa mtu kunatoka nini? Unatoka husuda, unatoka uchawi, unatoka uongo, unatoka ulevi, unatoka tamaa mbaya. Hasa huu ujinga au upumbavu unatoka kwenye moyo. Sasa kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe, huje ule mwovu akalinyakua. Kumbe nini kitendo cha kutokuelewa maana yake? Anakuja shetani analiondoa. Kwa adui wa kwanza wa mtu ni nini? Ni ujinga, ni upumbavu. Na upumbavu unakaa wapi? Kwenye moyo. Huyu ndio adui wa kwanza namba moja wa maisha yako. Huyu ndio adui wa kwanza wa maisha yako. Maana yake utakapoelewa maana yake hautakuwa na adui. Sasa watu wengi leo Wamekuwa na uadui na ndugu zao na jamaa zao na wazazi wao, na kwamba wamewaloga. Sasa adui wa kwanza ni ujinga, ni upumbavu unaokaa ndani ya ufahamu. Sasa uweze kuelewa neno la Mungu linaposema. Ukisoma Biblia Yeremia 17 na ule mstari wa 9, angalia neno la Mungu linaposema. 17, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Unaweza kuona moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nini maana kufisha? Kufisha maana yake ni kuua. Kazi ya moyo ni kuua. Kumuua nani? Kukuua wewe. Sasa ndio maana sasa una ugonjwa wa kufisha, ni moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Sasa unaweza kuona kwa nini moyo ni mdanganyifu? Kwa sababu moyo una uwezo wa kukudanganya wewe. Moyo una uwezo wa kukuharibu wewe, ukaanza kujiona maskini, ukaanza kuona ndoa yako iko vibaya, ukaanza kuona uchumi wako ndani ya moyo. Sasa ndio maana sasa ukaanza kujiona, ukapelekea kwenda kwa mganga, ukapelekea kufanya vitu vibaya, ukapelekea kugombana na watu. Hivi vyote vinatoka ndani ya moyo. Chanzo nini? Ni ujinga au pumbavu unaotoka kwenye moyo. Kwa adui wa kwanza wa mtu ni moyo wako. Hata shetani, nini kilichomwangamiza? Kilichomwangamiza shetani ulikuwa ni moyo wake mwenyewe. Ukisoma Biblia Ezekieli ile 28, neno la Mungu linasema ukianzia 15 kwamba ulikuwa kerubi ufunikae, hata uovu ulipoonekana ndani yako watu wakakujaza udhalimu. Sasa unaweza kuona kwamba kitu gani hata shetani kilimwangamiza? Moyo. Kwa hiyo moyo ndio adui wa kwanza wa maisha yako, wa maendeleo yako, wa ndoa yako, kwa sababu ndani ya moyo ndio kunazalishwa vitu vibaya. Sasa ndio maana sasa ili uwe salama, acha kupambana na ndugu yako, maana acha kugombana na jamaa zako, pambana na ufahamu, geuza ufahamu wako kwa neno la Mungu. Adui wa kwanza wa maisha yako ni moyo, ni mfumo wa ufahamu wako mwenyewe. Ukisoma Biblia Efeso sura ya 4 na mstari wa 27, neno la Mungu nasema kwamba wala msimpe ibilisi nafasi, mwibaji asiibe tena. Sasa nani anaotoa nafasi kwa shetani? Ni wewe mwenyewe, kupitia ufahamu wako, kupitia moyo. Kila mtu anaosikia neno la ufalme asilielewe, huje yule mwovu akalinyakua lile neno lililopandwa ndani ya moyo. Nani anayetoa nafasi? Ni mtu mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Maana yake ufahamu wako unapokuwa hauna neno, maana yake kwamba anayetoa nafasi kwa shetani ni nani? Kwa mapepo ni nani? Ni mtu mwenyewe. Kwa mizimu ni nani? Ni mtu mwenyewe. Neno la Mungu nasema kwamba wala msimpe adui nafasi. Aha, kama nimeambiwa nisimpe adui nafasi, kumbe mimi mwenyewe ndio nina uwezo wa kuweza kumruhusu adui akapata nafasi ndani yangu. Ukumbuke neno la Mungu nasema kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe. Kitendo cha mimi kutokuelewa maana yake ninampa adui nafasi. Maana yake naruhusu mawazo yangu kutawaliwa na shetani, unaruhusu ufahamu wako shetani kutawala, mapepo kutawala, kuanza kukutumikisha, kuanza kukuongoza. Kwa adui wa kwanza wa mtu ni moyo wako mwenyewe, ufahamu wako, maanake nafsi yako. Sasa hii ndiyo adui wa kwanza. Umaskini, magonjwa, mashetani, mauti vinapata nafasi kwa sababu ya mfumo wa ufahamu wako. Kwa utakapogeuza ufahamu wako, maana yake unazuia adui. Na adui ni nani? Ni umaskini, ni magonjwa, ni mashetani, ni mauti na mapepo. Hivi ndio adui wa kwanza wa maisha yako. Wewe ukiwa maskini, wewe ukiwa mgonjwa, maana yake kwamba pesa unazopata zote zitakuwa zinaelekea kwenye kujitibu. Kwa hiyo mashetani yote ulikuwa unapambana na kuzuia. Kwa hiyo mauti. Sasa ndio maana sasa uweze kujifunza adui wa kwanza. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kitu gani kinachowaua? Ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo ujifunze uweze kuelewa adui wa kwanza wa mtu sio shetani. Acha kupambana, pambana na ufahamu wako, pigania kugeuza ufahamu wako kwa neno la Mungu. Huko ndiko kuna uzima wako. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 5 mpaka wa 7. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema kwa maana wale wafuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho hufikiri mambo ya roho.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Unaweza kuona wale wafuatao mwili. Sasa nini unavyozungumza, nini maana ya kufuata mwili? Kufuata mwili maana yake mwili na ufahamu au mwili na moyo vinafanya kazi pamoja. Maana yake ndani ya mwili wako kuna nini? Kuna mawazo, kuna tamaa mbaya, kuna ukorofi, kuna ufisadi, kuna kijicho, kuna kiburi, kuna upumbavu, kuna matukano, kuna masengenyo, kuna chuki, kuna husuda, kuna rushwa, kuna uchawi, ulevi. Hivi vyote viko ndani. Sasa maana yake kwamba adui wa kwanza sasa ni nani? Ni wewe unapoanza kuyafata yale matakwa ya ufahamu wako ambayo yanashirikiana. Ufahamu unafanya kazi na mwili ulionao. Kile unachokiwaza ndani ya moyo ndicho unachokitekeleza. Sasa ndio maana adui, usipogeuza ufahamu wako siku zote, maana yake maisha yako yatakuwa na uadui, na uadui unaanzia ndani ya mfumo wa ufahamu wako. Sasa ndio maana sasa adui wa kwanza sio shetani. Shetani ni adui namba mbili. Yeye anakuja baada ya yeye kukuona wewe huna neno ndani yako, ufahamu wako hujageuzwa. Kwa anatumia ule ule mfumo wa ufahamu wako, anatumia ile ile nafsi yako. Sasa ndio maana sasa adui wa kwanza wa maendeleo yako, wa uchumi wako, wa ndoa yako ni mfumo wa ufahamu wako mwenyewe. Kwa huyo ndio adui wa kwanza. Adui shetani ni namba mbili, anatumia kile kile, anatumia ujinga ulionao kukutesa, kusumbua uchumi wako, kukutesa. Sasa watu wengi wanapambana na mashetani, wanapambana na ndugu zao na jamaa zao, wanashindwa kupambana na ufahamu. Pambana na ufahamu wako. Adui wa kwanza wa mtu sio shetani, ni ufahamu wako ulionao, ni nafsi yako. Ndio maana Yesu akasema kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe, huje yule mwovu. Unaweza kuona yeye namba mbili, baada ya wewe kutokuelewa, yeye ndio anakuja. Kwa nini anakuja? Kwa sababu ufahamu wako bado ni mchanga, haujui chochote. Sasa ndio maana kuna jambo la msingi sana kwa mtoto wa Mungu kujifunza neno la Mungu la kweli, kuweza kubadilisha mfumo wa ufahamu wako. Watu wengi wanateswa leo na mapepo na mashetani kwa sababu ya ujinga, na magonjwa na maskini kwa sababu ya ujinga ulioko ndani ya ufahamu. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremiah Joseph Mwana Ndushi, napatikana Arusha kwa Malombo. Karibu sana, nikukaribishe na Mungu akubariki. Amen.